Yaani bora hata nimekuona hapa. Hivi we baba, mkeo ananichukuliaje mimi? Mke wako ananiona mimi kama kiande, ananichukulia poa eh? Mke wako anaenda kutembea na bwanangu mimi? Ina maana watu wengine wote hapa, vijana wengine wote hajawaona mpaka bwanangu mimi.
Hebu subiri dadangu. Umesema?
Mkeo anatembea na bwanangu mimi. Ina maana hajaona vijana wengine wote hapa mtaani mpaka bwanangu mimi. Ina maana bwanangu mimi ndo anafurahisha sana. Sasa nakwambia mfikishie taarifa. Sitaki mazoea na yeye. Aachane na bwanangu. Si unaelewa?
Yaani kwa hiyo kelele zote zile, maneno yote yale, kiburi chote kile, kumbe kwa sababu hiyo. Tatizo ni hilo.
Yaani hivi, umfikishie taarifa. Sitaki. Yaani mke wako unajua nimemind yule. Yaani nimemind. Umfikishie taarifa. Sitaki mazoea na yeye. Achane na bwanangu. Yeye ndo anifanya mimi mpaka sina amani hapa. Kisa yeye tu. Ina maana ndo yeye mzuri sana. Sitaki mazoea na yeye, mfikishie taarifa. Aachane na bwanangu. Full stop.
Sawa, sawa dadangu, mimi nitafikisha.
Hicho ndo cha muhimu. Tena umfikishie leo leo unapokutana naye tu hapo umfikishie taarifa kwamba sitaki mazoea na yeye.
Basi dada yangu, nishakuelewa.
Nimeshakwambia.
Nikuimbie nyimbo gani? Kumbe. Sawa, alafu nimekumbuka. Nilikwambia naenda studio. Yule producer kule. Nilikwambia naenda. Nimeongea naye kaniambia wiki ijayo niende, lakini sasa yenyewe sina. Hapa nataka mjomba akienda kazini nimpige kirungu kama atakubali. Ndio anipe hela mimi niende studio. Yeye nataka nimwimbie mke wangu nimsifie. Nikarekodi.
Hivi wewe kijana, nilikwambia nini kuhusu mwanangu? Eh? Hivi unajifanya usikie eh? Nimekwambia usimfuatilie mwanangu. Kwani unafuatilia mwanangu? Eh? Unajifanya kiburi eh? Sikupendi. Alafu ngoja nikwambie kitu. Wachezee hao hao unaowachezeaga, lakini sio mimi. Nitakuonyesha dunia ilivyo. Utanijua mimi nani.
We Mama Halima. Mama Halima. Mama Halima. We Mama Halima. We Mama Halima. Eh.
Halo mume wangu.
Upo wapi sasa mke wangu?
Mimi niko nyumbani.
Ah.
Kwani kuna shida?
Shida ambayo nilikuwa nayo mimi nilikuwa nataka tu nije nyumbani nile chakula.
Oh, mpenzi.
Eh.
Mimi sijapika. Nimelala tu hapo. Basi ngoja nikupikie sasa hivi.
Basi. Nitakula tu huku huku, haina shida.
Haya, poa, nakupenda.
Mkeo anatembea na bwanangu mimi.
Ina maana hajaona vijana wengine wote hapa mtaani mpaka bwanangu mimi. Ina maana bwanangu mimi ndo anafurahisha sana. Sasa nakwambia mfikishie taarifa. Sitaki mazoea na yeye, na yeye, na yeye, mazoea na yeye, mazoea na yeye.
Yaani mambo yote yale kiburi, yale mambo yale ya makelele yote nyumbani, kumbe ni kwa sababu ya kuwa na mtu mwingine. Ina maana mimi simfai. Na upole wote huu, yaani bado naonekana tu hamna kitu, yaani naonekana mjinga yani. Hii hatari. Yaani nimfanye nini? Nifanye nini? Upole wote huu jamani.
Fatuma. Hivi Fatuma, kwa nini unisikii mimi? Eh?
Mama nisamehe mama.
Hapana, hakuna msamaha wa hivyo mwanangu. Nimeshakwambia mara ngapi? Eh? Kwani anakusaidia nini yule kijana? Unisikii mimi?
Nimekosa mama, nisamehe.
Hapana, hapana, hapana. Yaani wewe yule kijana anakupa nini cha ajabu wewe kikubwa mno mpaka wewe umfuatilie namna hii? Eh? Hebu ingia ndani.
Sawa ndugu yangu, leo umenipigia simu na umefika, niambie shida ni nini?
Bwana kweli. Na mazungumzo yangu kile kina kirefu ninachoongelea kwa sasa nimezama.
Una maana gani?
Maana yangu ni kwamba pale nyumbani sasa hivi hapaeleweki. Pale nyumbani sasa hivi pamekuwa na makelele. Sasa tumekuwa tunaishi nyumbani kama tunaishi jehanamu. Mke wangu bwana siku hizi ananisaliti. Hiyo ndio inayosababisha makelele pale nyumbani.
Uliwezaje kugundua hilo?
Katika pita pita zangu mtaani, watu hata leo hii kuna mtu amenisimamisha, amenilalamikia kwamba mke wangu anatembea na bwana wake. Kwa hiyo hiyo imenipa chachu yani ya kujua moja kwa moja kwamba kweli anahusika na hayo mambo. Ndio maana nimekuja kwako ili unipe ushauri, nifanye nini juu ya Zahara.
Feti, subiri kwanza.
Nini? Nini?
Subiri kwanza Feti.
Naomba niingie ndani.
Ah, Feti subiri kwanza bwana.
Acha niingie ndani bwana.
Subiri kwanza Feti.
Hivi?
Ah.
Laibu nini lakini eh?
Feti subiri kwanza basi.
Umemficha nani humo ndani?
Humu ndani si kwangu.
Umemficha nani humo ndani? Nipishe niingie. Kama hamna mtu naomba nipishe niingie.
Subiri kwanza Feti. Feti, nakuomba nivumilie. Kama unanipenda Feti, naomba univumilie Feti, sikia kwambie.
Wewe, naomba niingie ndani.
Ah.
Naomba niingie ndani, usinichanganye na umesikia?
Sikia. Sikia nikwambie.
Usinitanie.
Naomba niingie.
Feti.
Kwa nini unanizuia niingie ndani?
Sikia basi kwanza basi, naomba univumilie.
Eh? Nikuvumilie nini?
Humu ndani kuna marafiki zangu.
Eh? Marafiki zako. Sasa mimi nipishe niingie.
Subiri kwanza Feti.
Kama hamna mtu naomba nipishe niingie.
Feti, nakuomba univumilie. Kama unanipenda Feti, naomba univumilie Feti, sikia kwambia.
Wewe. Life nini lakini? Eh?
Subiri kwanza basi.
Unajua mimi najua kabisa humu ndani kuna mwanamke. Naomba umtoe mwanamke uliyomficha humo ndani.
Hakuna mwanamke.
Hakuna mwanamke. Haya, subiri sana nikajihakikishie.
Ah ah.
Laimu. Usitaniane. Hem, subiri wa.
Ah ah.
Laimu nini lakini? Eh?
Feti.
Hivyo ukoje sasa hivi wewe?
Nakuheshimu. Nakuheshimu.
Kwa hiyo kama unaniheshimu, ungekuwa unaniheshimu ungekuwa unaingiza mwanamke ndani, eh?
Nakuomba.
Chumba ambacho mimi nakulipia kodi. Unaingiza mwanamke. Hapo nakukuta hivi. Unaniambia eti Laimu, hem, subiri. Wewe mwanamke yule kwa ndani naomba utoke. Toka kabisa. Hey, yani hivi unanijua wewe mwanamke wewe? Unanijua vizuri? Laimu, naomba mtoe mwanamke wako.
Feti.
Mtoe mwanamke wako ndani. Subiri.
Ah, sipo sawa Feti, kuna vitu vyangu havijakaa sawa nimekwambia.
Afya kama mimi nikaona hiyo hicho kitu ambacho hakijakaa sawa.
Feti. Feti.
Ukitaka tuende vizuri.
Hem, jaribu kunivumilia.
Nipishe niingie ndani.
Jaribu kunivumilia.
Sitaki kuvumiliana na mtu. Naomba niingie ndani.
Unanipenda unipende? Feti, unanipenda unipende?
Una nini wewe lakini?
Kama unanipenda naomba uondoke.
Kwa nini unanifukuza? Kwa nini unanifukuza?
Naomba uondoke. Naomba uondoke Feti.
Najua. Ninajua humu ndani kuna mwanamke. Najua humu ndani kuna mwanamke.
Feti, hem jaribu kuniamini basi.
Ndugu yangu, unajua huo ushahidi ambao umeupata ni ushahidi wa maneno, na wakati mwingine si binadamu huwa tunatengeneza maneno bila ya kufikiria kwamba huenda yakasababisha matatizo makubwa. Sasa mimi cha kukushauri, inabidi utafute njia ya kupata ushahidi wa picha. Ni lazima uone, ushuhudie.
Sasa huo ushahidi wa picha nitaupataje? Tukisema maneno yanatengenezwa tu inawezekana, lakini swala hilo linadhihirika nyumbani.
Ndugu yangu, unajua wahenga waliwahi kusema mwenda pole hajikwai, na hata akijikwaa na ikitokea akaumia, basi si pakubwa. Mimi nikushauri uwe mpole ili kuweza kupata ushahidi.
Unaposema niwe mpole ni sawa, lakini nazidi kuzama. Hebu naomba ushauri hapa mzuri kabisa, nijue nafanyaje.
Sasa mimi nikwambie tu, simba mwenda pole ndio mla nyama. Sasa hivi inakupasa nawe pia uwe mpole ili kuila ile nyama ambayo unaiona. Cha kufanya uwe mpole, uwe mtaratibu, kana kwamba hujashuhudia chochote au hujasikia chochote, ili kuweza kupata ukweli ambao umejificha. Kuwa mpole, alafu hiyo kazi nyingine niachie mimi. Tatumia njia zinazofaa ili kuweza kupata. Sijui kama umenielewa vizuri.
Nakuelewa, nakuelewa, haina shida. Wacha mimi nijifanye kama sijaelewa kitu, niendelee kuwa mpole. Naamini kwamba wewe utanisaidia.
Wewe ni ndugu yangu, siwezi kukuona ndugu yangu unaangamia alafu nikanyamaza. Ni lazima nitumie nguvu zangu ili kuhakikisha swala linaisha.
Mambo hayo, mbona Feti unashindwa kuniamini mimi?
Hivyo mwanaume nikupe nini lakini? Eh?
Mimi sio mtu wa kuleta.
So, naomba nipishe niingie ndani.
Hamna kitu humu ndani, ila vitu vyangu havijakaa sawa Feti.
Hamna kitu. Naomba niingie.
Kuna marafiki zangu humu Feti.
Naomba niingie. Marafiki zako eh?
Kuna marafiki zangu humu.
Ama marafiki zako gani ambao mimi sitaki nini niwajue?
Feti. Nakuomba. Nakuomba please.
Sitaki kuondoka. Nataka niingie ndani nione huyo mwanamke ambaye umeweka ndani, ambaye anakufanya wewe hapo mpaka sasa hivi unisahau.
Feti.
Hivi yote haya ambayo nimekutendea mimi wewe leo hii unanifanyia hivi? Eh? Mimi nakuja kuambiwa na watu wewe usitaniane.
Em jaribu.
Nakwambia wewe mwanamke wewe kwanza nilipotoka. Kama sijaingia huko ndani, nikiingia huko ndani yani mtiti ndio uanzisho utaelewa. Toka huko ndani kabla
Feti. Ah, Feti subiri kwanza basi.
nini?
Em jaribu kunivumilia Feti. Feti please nakuomba uende.
Niondoke, nataka nione hicho kitu ambacho kingine.
Nakuomba uende Feti.
Nataka nione hicho kitu kijana chako ambacho umeniingiza ndani.
Humu hamna mtu Feti, nimekwambia kuna marafiki zangu, mbona unataka kunielewa?
Marafiki zako gani ambao haonekani? Nataka nione hao marafiki zako huko ndani. Unanielewa?
Kuna watu wengi humu, kuna marafiki zangu wamekaa, wamevaa vibaya, unataka uende ukaone nini?
Watu aha, wamevaa vibaya. Kwa hiyo unataka kunivunjia mimi heshima, yaani tuanze kugombana kisa wewe mwanamke wako unamweka ndani, si ndio?
Feti, hakuna mwanamke humu ndani nimekwambia.
Kuna nani? Kuna nani?
Hakuna mtu yoyote Feti, kuna marafiki zangu tu humu ndani.
Ah, kwa marafiki zako. Ina maana hao marafiki zako mimi siwezi kuwajua.
Sasa
Majini hao au mapepo hawaonekani. Nataka niwaone hao marafiki zako ambao wameficha huko ndani. Hivi kweli, yaani nakukuta hivi kuna hey. Wewe mwanamke wewe nakwambia tu. Yaani mwanamke wewe nakwambia nitakupata tu.
Feti,
Hivi.
nakuomba uende Feti.
Unajisikia laini? Eh? Yaani chumba ambacho mimi nakulipia kodi, chumba changu mimi ambacho natoa hela yangu, leo unanikataza kuingia huko ndani. Eh? Kisa wewe mwanamke unamficha huko ndani.
Feti. Mimi mbona sipo hivyo na nimekwambia sina tabia hizo. Hebu jaribu basi kunivumilia. Tengeneza basi kitu cha kunivumilia hata mimi.
Laini.
Wewe ni mtu aina gani unashindwa kunivumilia? Tumetoka mbali Feti.
Tumetoka mbali. Tumetoka mbali.
Hamna mtu yoyote humu Feti alikwambia amekudanganya, watu hawatupendi Feti.
Hamna shida. Hamna shida laini. Hebu niache.
Feti. Feti. Feti.
Hello, mambo vipi? Kwa majina naitwa Fatuma Nasoro. Katika hii series ya Penzi Duni nimecheza kama Feti. Niwakaribishe tu mashabiki zangu kuangalia kufuatilia hii series ya Penzi Duni kwenye channel ya Mtabiri Shuza TV. Na mtarajie mambo makubwa zaidi. Karibuni sana.
Yo yo. Kwa majina anaitwa Himorey. Katika series ya Penzi Duni nimecheza kama Rahim, lakini nachoomba kwamba tuendelee kusapotiana, kuendelea kunitazama mashabiki zangu, kwa sababu kutuunga kwenu mkono ndio jambo zuri zaidi ambalo sisi tunalihitaji kila siku. Lakini pia hii series ni series ambayo imebeba mambo mengi sana ndani yake. Tukiendelea kuifuatilia vizuri tutaona kitu gani ambacho kinakusudiwa katika hii series. I think tuendelee tu kuungana mkono, lakini tunapokosea pia tuambiane, kwa sababu sisi ni binadamu. Asante sana.
Hey guys. Kwa majina naitwa Ishaka Muhammedi Hatibu. Kwenye series ya Penzi Duni nimetumia jina la Ishaka. Nawakaribisha sana wapenzi watazamaji, muifuatilie katika Mtabiri Shuza TV. Asanteni sana.
Yap, mambo vipi mashabiki zangu? Kwa majina naitwa Haji Omari Mpala. Kwa jina la kazi naitwa Shuza. Mimi ndo director ambaye nimeidirect series hii ambayo episode ya kwanza imekwisha panda na umeitazama. Inaenda kwa jina la Penzi Duni. Yap. Sasa nimesimama hapa ili niweze kuwakaribisha ninyi ambao munatamani siku moja na wewe pia uwe msanii. Unatamani siku moja uparticipate katika kazi hizi za Mtabiri Shuza. Basi tunakukaribisha. Tuna nafasi ya watu 10, wanawake au jinsia ya kike 5, lakini pia vile vile jinsia ya kiume 5. Vigezo vyetu: ujue kusoma na kuandika only. Ukiwa hivyo, njoo ukutane na uongozi ili upewe utaratibu mwingine. Kwa mawasiliano ni namba ya simu ambayo inapita chini hapo, na watu ambao hamuoni ila mnasikia, basi tuwasiliane kwa namba za simu 0719 36 46 76.